Haleluya. Yoyo, siku ya Bwana imefika. Basi mtazamaji wangu, hapa sio store wala sio hardware. Unapoona hizi ni shelf. Mwaka 2020 niliweza kufunga duka langu la hardware kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Wakati huo Mungu ameniita na akaniambia, basi lazima usimamishe programu zako zote, niweke programu yangu ndani yako uniwakilishe. Hapo ndio niliweza kufunga hardware, na hii ni mojawapo ya shelf ambazo nilikuwa nazo, nikakuja nikaipanda hapa. Hii ni room ya watoto, na baada ya hapo nikakuja nikabandika hizo vitu hapa mingi tu, zikakaa hapa, sikuwa nauza. Na leo ni mwaka 2025, so yapata miaka 5 sasa hii shelf ikikaa hapa ndani ya hii nyumba. And now I thank God kwa maana mwanzo mpya umeingia katika huduma yangu na nimeona Mungu akiwa mwaminifu. Nitakupeleka mahali hizi vitu nimeweza kuzitoa, nimeziweka sahihi, na Bwana atukuzwe. Yoyo, siku ya Bwana imefika. Yoyo, siku ya Bwana imefika. Hallelujah. Yes, Lord. Amen. Umesimamisha? Basi mojawapo hizi vitu ndio hizi hapa. Nimezirundika hapa, nimefanya kuzijengea hapa hivi, nimezibwaga mingi tu. Zile ndogo ndogo ziko chini na zingine ziko hapa, ni vitu za plumbing major. Ziko hapa mingi tu. Yule mtu anataka ma fittings za PPR, Unataka waste fittings ziko hapa. Unazo mingi hapa, ma flex tube ziko hapa. Ziko hapa vitu mingi tu. Kama unaona hapa, hii ni foot valve ile kubwa ya 2 inch iko hapa. Niko na mabos connectors ziko hapa, niko na ma waste T, waste pipe, za 4 inch, za 2 inch, 1 and a half, 1 and a quarter ziko hapa mingi tu. Niko na mashower cap ziko hapa. Hallelujah. So God is good. Amen. Nimeamua kumtumikia Mungu. Kama unavyoona hapa sasa, hii ni nyumba ambayo Mungu amenibariki nayo. Baada ya kuamua kutumikia Mungu, nimetoka kwa nyumba za kukodisha. Nimetoka kwa nyumba za kugongewa mlango kila mwisho wa mwezi. Sasa niko hapa naishi katika 3 bedroom house. Very spacious kama unavyoona. Hii sitting room ni kubwa sana ya 13 by 18, sitting room peke yake. Alafu bado tuende kwa dining. Dining nayo iko 13 by 12. Zimeshikana. Pale unaona pale ni dining sasa. Dining ndio hiyo. Hallelujah. Hii ni baada ya kuamua kutumikia Mungu. Hallelujah. This is my own house. Na hapa ni kitchen. Hapo unaona ni kitchen. Hii ni dirisha kitchen. Unaona? That is dirisha kitchen. Ndio hiyo hapo ni kitchen. Kitchen kubwa tu, kubwa tu ya 12 by 13. Iko hapa na mlango wake ndio wa kutoka nje, dirisha yake ile. Hallelujah. Na ukiingia na hapa in master bedroom iko na kila kitu ndani. Na hapa ukiingia huo mlango sasa kuna right hand, ndio hapo tumetoka kwa room ya vijana. Kawaida nyumba ya vijana inakaa kama store, na left utaingia nyumba ya ladies. Hallelujah. Pale ni tanki iko ndani kwa ndani. Hapa tunaoga na shower tena ya moto. Si mnajua mimi ni plumber. Hallelujah. Sasa hivi naunganisha mfereji kwa maisha ya watu uzima ukapate kuingia. God is good, God is good, God is good. Nimeona Bwana akifanya makuu katika maisha yangu. God is good. God is good. Huyo ni mimi na mke wangu tuko hapo. We love you all. Kenya, we love you. Africa, we love you. The world, we love you. Hallelujah. Shalom, shalom, shalom. God bless you all. Yoyo kwaja kwa pambazuka. Yoyo siku ya Bwana imefika. Yoyo kwaja kwa pambazuka. Siku ya kutumikia Bwana imefika. Hallelujah. Hii Sunday, don't miss. Hii Sunday ni siku ambayo tumetenga siku ya kumshuhudia Bwana, ya kumshuhudia matendo makuu yale amefanya. Mungu ameponya watu, Mungu tumeona Mungu akiponya magonjwa sugu, cancer, pressure, HIV, kila aina magonjwa. Na tumeona Mungu akibariki watu, tumeona Mungu akifanya makubwa sana. Boma zikipona, familia zikiunganishwa pamoja, watu walikuwa wamekosana, sasa wako pamoja. Tumeona matendo makuu ya Mungu. Usikose, hii inapatikana hapa hapa tu chini ya mtumishi wa Mungu Evanson Nyambu Mwanyumba. Welcome all. Shalom.